Ni kwa mara nyingine tena tunaweza kukutana katika chaneli YouTube yetu. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, nite Kapilima Wizard. Ni kama mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli YouTube hii, basi katika maandishi mekundu hapo yaliandikwa subscribe, utabonyeza hapo, itakuja kengele naye utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa kuendelea kufuatilia masomo yangu na kuyajua mengi ambayo ninaleta kwenu. Na ukitaka kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, Instagram utanifollow kama Haridi Kapilima au Dr. Kapilima au Kapilima Wizard. Lakini pia kule Twitter utanipata kama Kapilima Wizard. Facebook utanipata kama Haridi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima ambayo ni grupu yangu, lakini maarifa yangu pia ni ukurasa wangu ambao unaweza kanifollow na kuendelea kupata masomo zaidi. Lakini kule Telegram, Imo pamoja na WhatsApp utanipata kwa 06 53 86 85 59, 0653 86 85 59, lakini 0763 220 257, 0763 220 257 na 0682 750 470, 0682 750 470. Ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho ndiyo duka langu lilipo. Ukifika pale karibu na Sante Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, nyuma kidogo utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili. Utajipatia dawa za kila aina kutoka mikoa mbalimbali Tanzania. Na leo nimekuja tena na somo hili zuri ambalo mnaloliona hapa. Hiyo ni dawa ambayo inatatua au na kuondoa kabisa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia inakwenda kukupa uwezo wa urijari na inakwenda kufungua milija ya uume na inakwenda kukupa ushupavu na pia inaongeza maumbile ya kiume. Ndugu zangu, najua wengi wanahangaika katika kutafuta tiba sahihi. Wamekuwa wakitumia dawa nyingi, dawa nyingi, na madaktari wengi wamekuwa ni wenye kutafiti dawa nyingi. Na mimi leo ninaileta dawa hii, nina asilimia nayo. Kipimo kama mnavyoona ujazo uliokuwepo hapo ndio ujazo sahihi. Hii dawa inaitwa Chinindaninda na Wadala. Maana yake ni kusimama na wanawake. Jina hili ni la Kipogoro, na hii dawa nilifundishwa na Mpogolo ndani kabisa huko Ironga, ndani ndani kabisa. Na mpaka hivi sasa nimeshafanyia majaribio kwa watu wanne baada ya kuileta hapa Dar es Salaam. Na watu hao wanne wamenipa dore kwamba iko safi, na mimi mwenyewe nimeijaribisha na nimeifanyia matokeo, nimeyaona kwamba shemeji yenu ndani ananiheshimu. Yani nikitoka kwenye mchezo lazima niamkie shikamo mume wangu, kwa sababu kwamba naifanya shughuli kisawasawa kabisa na ninatenda kazi kisawasawa kabisa. Wakati hapo mwanzo nilikuwa na ndani ya mwezi lazima ni boost tena, lakini hii watu niliowapa hakika wameniambia kwamba wana muda mrefu wamekunywa ile dawa, mambo yamekwenda safi kabisa. Dawa hii inatumika ndani ya siku 7 na unatumia katika maji moto, uji au chai, na unaweka kiasi tu unakunywa. Majibu yake utapoona unapokwenda kunywa tu, mwili lazima utasisimka na utakuta viungo vyako vya siri vinanyanyuka, vinafanya system kama umeme unachaji vile. Dawa hii ni nzuri ndugu zangu, kama upo mkoani unatumiwa, kama upo nje ya nchi unatumiwa. Kwa mawasiliano unaweza kunipigia simu ambazo nimezitaja hapo nyuma, lakini pia katika caption yangu hapo title nitaziweka namba zangu ambazo mtanitafuta. Amini usiamini, dawa hii ni tofauti na zingine zote ambazo ulizozitumia. Ni mtafiti na mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Kama unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote ndani ya mwili na nje ya mwili, lakini mambo ya biashara mvuto, una kesi mahakamani unahitaji kuifuta, umedhulumiwa jambo lako, una kitu unataka kuuza uuzi, unataka mvuto wa mapenzi, umeachwa, unataka kumrudisha mpenzi wako, lakini mpenzi wako kaibiwa na danga, unataka kuwaachanisha, lakini unataka kinga ya mwili, kinga ya biashara, dawa za kulimia, za kuleta baraka katika mazao, basi usisite kuwasiliana na Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizard kutoka Morogoro Ulanga, ndiko ninakowakilisha mimi, mtoto wa Kindwewe. Tunapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia. Ulizia Dr. Kapilima utakuwa umefika ofisini kwangu. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya Sante Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili. Karibuni sana kwa tiba, karibuni sana kwa tiba. Na leo niko naielezea hiyo dawa ambayo mnayoiona hapo ni dawa ya tiba ya nguvu za kiume kwa wale ambao Hii dawa hata kama vile umeshindwa kusimamisha kabisa, hii dawa utapotumia utasimamisha na utakuwa rijali kabisa. Yaani hata mume wako au mke wako au watu watakushangaa kama ulikuwa wanakuita vile huwezi kufanya kazi, huwezi kwenda kimoja, huwezi kwenda kiwili. Hiyo mashine ukishamaliza kuprop ya kwanza, unakuta mashine bado imesimama na inadai kuendelea na mchezo. Unakuwa na nguvu za misuli, eh? Unatakiwa ufanye kazi bwana. Mtoto wa kiume sio unalegealegea. Unasugua kidogo alafu mke wako anatoka nje anakwenda kusuguliwa aswa, alafu anakuwa akupendi wewe kwa sababu kuna mtu anamridhisha nje huko. Sasa hii dawa ukitumia, heshima yako mwenyewe utaiona, utaamkiwa shikamo tu. Na kama umempata danga huko ukimpiga hii, kesho nakwambia akurudii, kwa sababu anajua kabisa wale watu sisi kama sisi tunakuaga tunaga nguvu kama hizo. Ndugu zangu, ni Dr. Kapilima, lakini fahamu sisi kazi yetu kubwa ni kuwaleteni madawa na kuwaleteni elimu kaza nyingi nyingi katika YouTube channel hii. Basi kwa ushirikiano wako unaweza kulike, lakini kushare linki hii watu wasiji kuja kuangalia, lakini kusambaza linki ya YouTube yangu wengi waje kuifuatilia, lakini kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini pia kama unataka kujiunga katika magrupu ya WhatsApp, tatuma ujumbe WhatsApp niunge. Kuna grupu la kulipia kwa mwezi 5000, lakini pia kuna grupu la bure ambalo utapewa elimu bure kabisa. Lakini pia kule Facebook utajiunga katika magrupu yangu Sila Mitishamba Dr. Kapilima, lakini utafollow kurasa yangu ambayo unaitwa Maarifa Yangu. Pia Telegram kule, Imo, WhatsApp utanipata kwa 0653868559. 0653868559. Lakini pia utanipata Instagram Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizard, utanipata pale. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana na watakieni majukumu mema. Wale ambao mnaumwa maradhi mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awape.